Nataka niwaambie Watanzania, tabia ya mtu ni kama mimba, huwa haijifichi, ni pembe la ng'ombe. Tumeona mashindikizo mbalimbali ya kimataifa yanayoshindikiza Tanzania. Nataka niwaambie, nyuma ya pazia kuna jambo na inajidhihirisha. Mabeberu, wanyonyaji wanawatumia kina nani? Hivi kweli Watanzania, leo Heche anatoka kusema tuunde serikali ya mpito alafu iongozwe na watu kutoka nje. Kweli akili zetu ziko sawa sawa? Tunamuelewa huyu mtu? Nataka niwaambie Watanzania, hawa wanatumika tu. Nyuma ya pazia kuna vitu vingi sana. Ni ngumu Watanzania kuelewa leo, lakini ipo siku ninataka ninawaambieni Watanzania wa taifa hili, wazalendo tuko wengi sana, tuko wengi sana. Ni vile ni hekima ya wazalendo wengi kukaa kimya. Tokeni kusema haiwezekani leo mtu anatuambia taifa letu likaongozwe na watu kutoka nje. Hii inadhihirisha nini? Hii inatupa picha gani? Inatupa picha ya kwamba wale wanyonyaji wanaowatumia miongoni mwa vibaraka wao ni hawa. Mimi napenda kumtolea sana mfano Jonathan Savimbi. Alitumika hivi hivi, uchaguzi ulikuwa ukifanyika, anashinda mwingine, wanasema basi chukua wewe upate umakamo, upate waziri mkuu. Savimbi hataki, anaingia barabarani, anabaka watoto, anaua watu, mambo yalikuwa ni mchafuko sana. Lakini mwisho wa siku rais wa nchi ile akaamua kuwafuata wazungu wenyewe, akamwambia nyinyi shida yenu ni nini? Huyu Savimbi wakarekebisha, wazungu wakata msaada kwa Savimbi. Kwa hiyo ni baraka tu. Watanzania tuamke akili zetu.